Mtazamaji, huenda madhila ya wakimbizi waliopiga kambi katika kaunti ya Trans Nzoia yakaendelea kwa kipindi kisichojulikana baada ya kubainika kwamba hakuna nafasi ya kuwasitiri katika kambi ya Kakuma walikodhamiria kupelekwa. Serikali inalalamikia gharama ya juu ya kukimu mahitaji ya wakimbizi hao waliotoka nchi jirani ya Uganda. Collins Shitiabai anaarifu zaidi.
Baada ya kutorokea kaunti hii majuma matatu iliyopita kutoka kambi zilizoko taifa jirani la Uganda, wakimbizi hao walikuwa na lengo moja pekee, kufika katika kambi ya kimataifa ya Kakuma. Safari ilionekana kuwa rahisi, lakini sasa imekuwa kinaya. Kamishna wa masuala ya wakimbizi nchini John Mburuku anahoji kuwa bado hawajapata kambi mwafaka ya kuwapeleka.
You are aware that Kakuma has been hosting over 256,000 refugees. So we need to create space the other end so that then when we need to move them from the showground, we would have adequate space and the normal logistical preparation.
Akizungumza baada ya mkutano wa washikadau mbalimbali kutafuta suluhu ya wakimbizi hao, Mburuku amedokeza kwamba mikakati inaendelea kwa ushirikiano wa taifa la Uganda kutatua baadhi ya changamoto ambazo zimechangia kutoroka kwa wakimbizi hao ili kudhibiti idadi inayoingia kaunti hii.
To try and stem, address with our neighbors maybe possibly what is happening, why the inflow. But as you are aware, as a government, we cannot stop anybody from coming and declaring their interests, or rather declaring their needs as asylum seekers or refugees. So we are receiving them even as we are looking at mitigation, how to stem the inflow.
Wanasema tayari wamepokea idadi ya juu ya wakimbizi hao mwaka huu ikilinganishwa na miaka mingine, hali ambayo imewalimbikizia mzigo mzito kutokana na mahitaji mengi ya kimsingi yanayopaswa kuwapa kila siku.
By now, and then this just came abrupt. We're talking about almost 8,000 by today, over 8,000 asylum seekers, while on normal processes, we do about 2,000, 2,800. So you can see the numbers that are there, and that is why it's been overwhelming.
Kwa sasa kibarua chao ni kuhakikisha kuwa wanaendelea kupokea huduma muhimu kwa muda ambao watakuwa wakipiga kambi katika kaunti ya Trans Nzoia, huku juhudi za kutafuta suluhu zikiendelea kwa muda usiojulikana.
Saa hii tuko na maji, saa hii tunafanya kazi pamoja, na vile nimesema kwa huu mkutano wa leo tumekuwa pamoja. So kama boma yoyote maji hukosekana, so tusiseme ya kwamba walikata maji.
We will assist the government in order that the government can assist these refugees in Kitale.
Si ati ni jukumu la county government ama national government, but tunafanya pamoja. So yale yote yatakayohitajika with regard to challenge ya hawa watu wetu tutafanya pamoja. So si maneno ya kuhitaji pesa zaidi wala nini, bali kufanya pamoja.
Kwa sasa serikali imewataka wakazi wanaoishi karibu na wakimbizi hao kuendelea kushirikiana nao ili kupata bidhaa za kimsingi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.